Mzee Sembuche, lakini makamanda wangu wote tulioambatana katika kampeni hii, ndugu zangu wananchi wa Morogoro, hususan hapa Mawenzi, Mheshimiwa mgombea urais, huu ni mwendelezo wetu wa kampeni yetu ya mwaka huu 2025 kwa ajili ya kuitaka nchi, kama tulivyosema katika katiba yetu ya chama kwamba malengo makubwa ya chama ni kushika serikali na kuongoza dola, lakini kupitia uchaguzi. Sasa ile no election no reform sijui nini. Sisi tunaitaka serikali kupitia uchaguzi. Ndugu zangu watu wa Morogoro, kwanza nawashukuruni sana kwa hatua yenu ya kutusogelea kwa ajili ya kuja kutusikiliza. Na huu ndio ungwana, lakini ndio maana halisi ya demokrasia ya vyama vingi. Ikifika wakati wa uchaguzi, njia pekee yake ya kufanya maamuzi ile siku ya mwisho ni kuanza kupita katika hao wanaokuja mbele yenu kuomba ridhaa yenu. Uchaguzi maana yake ni vitu zaidi ya kimoja, unachagua kimoja kilicho bora zaidi kuliko kitu kingine. Kule kwetu kule wakati wa embe, likiwa pakata moja limewekwa la embe, basi unanunua, ukichagua unaingiza mkono, unabonyeza hivi. Kama unataka ile bonyeza sana, kwa hiyo unabonyeza, ile kubonyeza ndio kuchagua. Lakini katika siasa ile kuwasikiliza wale wanaotaka wachaguliwe ndio heshima ya uchaguzi, kwa sababu hiyo itakuongezea uwezo wa uelewa na mchagua mtu wa namna gani. Sasa kwa sheria za hapa nyumbani hakuna mgombea anaweza kuja kwenu bila kutokana na chama cha siasa, kwa sababu kwetu hapa hakuna sheria ya mgombea binafsi. Sasa chama cha siasa maana yake nini? Chama cha siasa maana yake ni kikundi cha watu waliojiunga pamoja, wenye shabaha moja, waliojiunga pamoja kwa shabaha ya kuunda serikali kupitia uchaguzi. Sasa wanaunda serikali ili wafanye nini? Sorry. Wanaunda serikali kwa sababu serikali ndiyo kitu pekee yake ambacho kinaweza kwenda kuwahudumia wananchi. Mungu alipoumba dunia aliweka ardhi, udongo, akaweka mbingu, akaweka na vyote vilivyomo, mito, maziwa, bahari, akachukua samaki wa kwenye maji baridi akaweka samaki. Tumemsomesha siku 21 ilani ya uchaguzi ya chama chetu. Mwenyekiti wa vijana akasema hapa, akazungumzia habari ya masoko ya mpakani. Nimwekee tu vizuri. Masoko ya mpakani tuweka kwenye ilani yetu, maana yake ni kwamba Morogoro tunazalisha mfano magimbi, tunazalisha mfano miogo, tunazalisha mfano ufuta. Sijui kule jana tumekuona pale Matombo tumeona karafuu nayo inazalishwa Morogoro. Sasa tunaweka mpakani, sasa tunazuia kwamba pale kwenye mpaka wa Morogoro na Dar es Salaam ndio tunajenga soko kubwa pale la mpakani la Morogoro. Watu wa Dar es Salaam na watu wa mikoa mingine, kwa mfano huku wa Iringa na huku wa Dodoma, wanapotaka miogo ya Morogoro, wanataka magimbi ya Morogoro, wanataka sijui karafuu, sijui ndizi, sijui kitu gani, watakuja kwenye ile soko la mpakani pale, ndio mwisho. Watachukua zile bidhaa, watanunua pale, watakwenda kuuza kwao. Faida yake ni nini? Lile soko litakuwa maarufu kwa sababu kuna mazao yanalimwa Morogoro katika mikoa mingine hayapo. Kwa hiyo badala ya kuingiza kilo kubwa hapo kuchukua mazao kupeleka kule, tutawalazimisha wao waje kwenye lile soko letu. Faida yake ni kwamba nyinyi mtanufaika kwa sababu kwanza ni soko ambalo litakuwa ni la kwenu, lakini pili watu wenu watapata ajira. Kama hiyo haitoshi, tumesema sisi ili watoto wawe na maisha mazuri, maana yake lazima vijana mpate ajira. Uongo kweli? Na tukisema mpate ajira, tuzungumzie ajira ya maneno. Lazima tuonyeshe ajira ni vipi. Sasa moja hii nawaambia, Mheshimiwa Ngombale akishaapishwa tu baada ya uchaguzi wa 25, kazi ya kwanza tunafanya, tunakwenda kulikata jeshi la wananchi vipande viwili. Tunakwenda kulikata jeshi la wananchi vipande viwili. Sasa hivi dunia haina tena vita ya nchi kwa nchi, haipo. Na kama ipo ni kwa asilimia labda 0.5. Sasa hivi dunia ina vita ya uchumi. Kwa hiyo tunakwenda kulikata jeshi vipande viwili katikati, tunaweka jeshi inaitwa jipya, jeshi la maendeleo. Kutakuwa na jeshi la maendeleo na kutakuwa na jeshi la vita. Jeshi la maendeleo maana yake ni nini? Vijana wote wanaomaliza shule ya sekondari kuanzia ile kidato cha 4 mpaka wale form 6 wale, itakuwa ni lazima watakwenda kujiunga kwenye jeshi la maendeleo katika wilaya. Jeshi la maendeleo, huyo mkuu wa jeshi la maendeleo atakuwa kila katika halmashauri. Tutajenga kituo kila halmashauri. Shughuli zote za maendeleo za ndani katika nchi, kandarasi zote za ndani zitafanywa na jeshi la maendeleo. AFP, naona mmekaa kimya kidogo, hamuelewi vizuri. Kazi zote za maendeleo za ndani, Barabara kiwango cha changalawe, sijui lami, kujenga madarasa, sijui shule, sijui zahanati, matakataka yote, miradi yote midogo midogo ya ndani ni marufuku kandarasi za nje. Watafanya kandarasi za ndani zitasimamiwa na nani? Jeshi la Maendeleo. Kwa hiyo tuna halmashauri 180, tutajenga hizo kambi katika hizo halmashauri zote. Kwa hiyo Morogoro, vijana wao wote wanaosoma Morogoro, kila wanapomaliza ile form 4, ile miaka wanapomaliza, watakwenda kujiunga katika Jeshi la Maendeleo pale. Kwa hiyo kazi zote za miradi ya maendeleo ya Morogoro, barabara zote, miradi yote ile ya maendeleo ambayo inafanya katika huu mkoa itafanywa na vijana wenyewe kutoka katika jeshi la maendeleo. Na kile kipindi ambacho bajeti za miradi katika mkoa hazitakuwepo, kutakuwa na kazi za kuzalisha. Mfano Morogoro, udongo wetu ndo matofali, ni udongo huu. Uongo kweli? Kwa hiyo ile jeshi la maendeleo, wale vijana pale watakuwa wanaendelea kufanya kazi kila hatua. Lakini mara nyingi vile vile majeshi, wizi wizi jeshini hamna. Hakuna mwanajeshi mwizi. Kwa hiyo ile habari ya kutuibia simenti, tunajenga barabara kiwango cha lami, mifuko 400 ya simenti, mifuko 300, 200 na kwenda mtaani, 200 nafanya ujenzi, haitakuwepo. Kwa hiyo miradi yote ile midogo midogo ya ndani yote itasimamiwa kwenye Jeshi la Maendeleo, na hiyo tutakomesha wale wakandarasi feki. Mtu anaomba kazi ya ukandarasi, ana katapila, hana katapila, hana matipa, hana, anakwenda kodi katapila bovu, tipa bovu, anaweka tu apate hiyo kazi. Akishapata kazi wanaanza kugombana, kutakuta mkoa wilaya, mkoa mkoa, wanakimbizana, wao mradi umechelewa, mara tutakusukuma, mara tutakufanyaje. Lakini tukianza Jeshi la Maendeleo, jeshini wizi haupo, pale itasimamiwa kitaalamu. Vijana wetu wote hao ambao hawana ajira watakuwa wanafanya kazi katika majeshi ya maendeleo ambayo yataanzishwa nchi nzima. Tumeelewana jamani? Mzee Ngombale tumesema tunataka tutengeneze serikali ndogo itakayofanya kazi kubwa zaidi. Tutapunguza idadi ya viongozi wasiokuwa na tija katika nchi. Mkichagua chama cha wakulima, wakuu wa mikoa wote nchi nzima hamna. Tunafuta wakuu wa mikoa wote, tunafuta wakuu wa wilaya wote. Kwa sababu gani? Vile ni vyeo vya kisiasa, ni vyeo ambavyo havina maana yoyote. Ni matumizi mabaya ya pesa za serikali kwenda kupeana vyeo vya kisiasa ambavyo havina tija kwa wananchi. Niwaulizeni swali moja hapa. Nani siku moja aliwahi kwenda kwenye deski la mkuu wa mkoa kupata huduma? Wewe ulikwenda kwa mkuu wa mkoa kupata huduma gani? Yaani ukienda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa pale ndani, kuna benchi gani ambayo inahudumia watu? Au ukienda kwa mkuu wa wilaya, benchi gani? Yaani nikizungumzia benchi maana yangu nazungumzia hivi. Ukienda kwa RPC wa Morogoro, ukienda kwa OCD wa Morogoro mjini, utakuta pale kwenye ofisi yake pale pana mabenchi pale, pana viti vya wateja wake wanaokuja pale kwa ajili ya kuwahudumia. Huyu labda askari alimpa kesi yake, alimfanyia hivi, huyu ana jambo lake lilikuwa lile, huyu ana matatizo yake yale yale. Yaani yule polisi yule yuko pale anawahudumia. Kuna watu pale nje foreign anawahudumia. Ukifika polisi pale ukisema na shida kwenye kwa OCD, utaambiwa kaa pale. Kama kuna mtu akwambia subiri akitoka huyo uingie. Sijui mnaelewa vizuri? Kwa hiyo huyo OCD ana kazi maalum inayoonekana ya kuwahudumia watu. Sasa niambieni nyinyi, kwa mkuu wa mkoa unakwenda kuhudumiwa nini? Yaani kazi gani iliyotajwa katika katiba ya mkuu wa mkoa ambayo inawahudumia watu? Katajwa kwenye ibara ya 61 ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pale imesema tu rais atateua wakuu wa mikoa, si so na nini, atafanya kazi si kumsaidia rais. Si uongo mtupu, yani ni uongo uongo tu. Rais na mkuu wa mkoa anamsaidia rais wapi? Rais anasaidia, mawaziri wapo na wapo mawaziri kisekta, mkuu wa mkoa anasaidia wapi? Ni vurugu tu huku mtaani, lakini kikubwa zaidi ni gharama kubwa ya uendeshaji wa serikali kubwa ambayo haina tiba. Mnaona hilo gari hilo? Hilo gari nimepewa siku ile, siku ya uteuzi pale Dodoma. Tumekwenda tume baada ya kuteua mgombea wetu akasema haya, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunatoa gari, tume inatoa gari, alitumie Mheshimiwa mgombea rais kuanzia wakati wa uchaguzi mpaka siku tukimwapisha rais anayekuja, tutachukua gari letu. Hilo gari ukigugo sio chini ya milioni 450. Hilo moja hilo unaliona hilo jeusi hilo. Sio zaidi ya milioni 450. Nataka niwaambie sasa, twende kwa mkuu wa mkoa pale. Mkuu wa mkoa analo kama hilo. Katibu tawala wa mkoa analo kama hilo. Na maafisa wengine pale wanayo yanayofanana na hayo. Lakini wanayo hayo magari makubwa ya gharama kubwa, kazi inayofanyika kwa ninyi moja kwa moja haionekani. Teremka kwa mkuu wa wilaya, alikadhalika hivyo hivyo, mkuu wa wilaya ana gari kama hilo. Katibu tawala wa wilaya ana gari kama lile pale. Anafanya huduma gani? Kwa sababu ukisema yule anamsaidia rais hivi, ndio niambie, mkuu wa wilaya wa darasa la 12, kama kuna dangu mmoja kwa darasa la 6 la 7, kapiga piga mdomo kidogo, kapendwa, kateuliwa kama mkuu wa mkoa.
Hana chochote kichwani. Utakwenda kumsimamia mkurugenzi wa halmashauri mwenye digrii ya uchumi, utakwenda kumshauri yeye kwamba zina pesa kutoka kule hazina zinakuja pale kwa miradi. Wewe darasa la 7 au darasa la 12 unaweza kumgusa mkurugenzi? Zaidi ya kwamba tuchumvi na hela mafuta unaweka mfukoni unaondoka zako, kwa sababu huna chochote kichwani. Ni vyeo fulani tu vya kishule shule vya siasa siasa vya uongo uongo vya kudanganya danganya ambavyo havina tija. Tunatumia pesa nyingi, watu wanaumia. Kwa hiyo mkimchagua Ngombale Mwiru, akiapishwa tu, uteuzi wa wakuu wa mikoa bye bye, hamna tena wakuu wa mikoa, hakuna mkuu wa wilaya, hakuna nini. Atabaki afisa mkurugenzi wa halmashauri sawa, kwa sababu yeye ni mtaalamu, ni mchumi, na ile pesa kutoka kule hazina inaingia kwenye akaunti ya halmashauri, atafanya kazi. Na kwa sababu tunakwenda kutengeneza ile jeshi la maendeleo la ambayo itakuwa katika kila wilaya, kwa hiyo pale mipango itakuwa tu, hakuna tena ubebeshaji wa ovyo ovyo. Hamna ubebeshaji. Mkurugenzi wa maendeleo anatosha kufanya kazi katika wilaya. Hakuna haja kuwa na vyeo vingi, watu kibao, watu wengine hujui hata kazi anafanya kazi gani anayofanya hajulikani. Hiyo hamna serikali namna hiyo. Tunataka kila mtu anayeitwa kiongozi wa serikali lazima tuone kwa mujibu wa sheria huyo kiongozi kazi yake nini. Mtendaji wa mtaa tunaona anahudumia, utakwenda bwana nina dharura, sio mwanangu kakamatwa, nataka ni karatasi kwenda polisi. Tunaona kazi anahudumia ile. Bwana jirani yangu kajenga mpaka kwenye kiwanja changu, tukaangalie pale kidogo. Hiyo anahudumia. Jirani yangu sio mpakani, sio imekwaje, anahudumia. Sasa huyu mkuu wa mkoa huyu na huyu mkuu wa wilaya huyu wapi? Anamhudumia nani? Kwa hiyo hiyo tunakwenda. Kwa hiyo tukiwaondoa wakuu wa mikoa, tukiwaondoa wakuu wa wilaya, ile gharama ambayo ilikuwa tunawahudumia hao watu, tutasave hiyo pesa yote, tunakwenda kutoa huduma ya afya bure kwa wananchi wote nchi nzima. Tutapunguza hiyo pesa yote ambayo inatumika na wauni hao, inaliwa tu ovyo ovyo kisiasa, tunakwenda kufuta yote, tunafuta, na badala yake tunakwenda sasa kuhudumia watu. Tunatengeneza serikali ndogo yenye mawaziri wachache wasiozidi 15 ya kwenda kuwahudumia watu. Na wizara tutaziweka kwenye mfumo, wananchi tutawatangazia. Kabla ya kuchagua mawaziri, Rais Ngombale utawaambia wananchi kwamba kesho kutwa naunda wizara. Tutataja wizara zile. Sio leo mtu anaamua tu kesho wizara sio nini, mnafuta ile wizara zamani imebadilishwa, mnampa rangi, mnafuta rangi, mnaandika wizara nyingine imekuja kichwani kwa mgombea rais. Mnakaa siku kadhaa, akija mwingine anafuta hii ilikuwa nini wizara ya elimu sio nini na nini, anafuta sasa hivi taaluma sio kitu gani. Ukienda huku hivi na hivi. Na hata mara waziri nini, waziri naibu waziri mkuu. Yaani mikoa kila mtu anaamua tu anapotaka. Hamna. Hamna kujaza watu. Hamna habari mawaziri lundo kupeana tu akiba akiba, waziri hajui chochote, hana elimu yoyote, hajui kaingia tu kwa sababu kwenye bunge kule ni kusoma na kuandika tu. Ukijua kusoma na kuandika basi una sifa kuwa mbunge. Sasa kusoma na kuandika unakwenda kumpa waziri wa ujenzi, atajuaje hiyo habari ya daraja hili nondo si kufanya anajua nini? Matokeo yake tunaibiwa, barabara zinakuwa mbovu, zinajengwa kiwango chini ya kiwango, pesa zinaliwa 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 zinaliwa, matokeo watu wanazidi kuwa maskini. Jana tumetoka Kisaki mpaka kufika hapa daraja la Ruvu. Tumekaa pale masaa kadhaa bila polisi, pengine tungerudi usiku. Na tumeingia hapa usiku. Limekatika daraja, mimi toka napata akili yangu daraja lipo hiyo Bigwa. Na wabunge toka kina nani si yule mzee alikuwa mfupi mfupi yule. Alikuwa na maneno mzee mmoja wa huku kusini. Kila kwenye bunge barabara ya Bigwa Kisaki. Kila mbunge anakuja miaka na miaka mpaka leo barabara ya Bigwa Kisaki bado ni tatizo. Sasa hiyo nchi ya wapi? Wakati tuna milima ya mawe imejaa pale kibao, atakuja kuongea Mheshimiwa Rais hapa. Tuna milima ina mawe kibao, tuna viwanda vya simenti zaidi ya 40 katika nchi hii. Yule mzee wa watu bwana, mimi nampenda sana, basi tu Mungu amweke mahali pa mzee Magufuli. Alipoambia tujenge barabara za zege, wakamwona kama vile mzee kachanganyikiwa, lakini kwa muda ule mfupi hata Dar es Salaam pale kasaidia zege, kwa sababu zege simenti, tuna maviwanda kibao hapa ndani, masimenti hata kuuza hamna. Mimawe, milima ya mawe nchi hii imejaa kibao. Kuna tabu gani watu ngojee lami ya uongo uongo, lami wiki mbili mara shaika matunda kama unataka upande viazi kwenye lami? Ni kwa sababu ya wizi, wizi, wizi. Na wizi unatokana na nini? Kwa sababu viongozi wengi wamewekwa kisiasa, na viongozi wanaowekwa kisiasa wanaangalia maslahi yao wao binafsi, hawatazami maslahi ya watu. Ndio maana tunasema tunakwenda kuomba mtusaidie. Tarehe 29 pigeni kura ndio kwa Ngombale Mwiru, tufanye mabadiliko ya haraka. Mnaweza mkaona kama ni utani fulani, lakini nataka niwaambie, mimi sibebi mtu kwenye gari aje kusikiza mkutano wetu. Nimekataa. Nimekataa kwa sababu gani? Nitakuwa na wahutubia watu nao wabeba. Yaani nawabeba watu, natoka nao Kisaki na kuja nao hapa. Nikitoka hapo nawabeba na kwenda nao sijui Mvomero. Nawabeba kwa hiyo unahutubia watu wako wale. Nimesema nakwenda kuongea na mtu mmoja baada ya mwingine katika maeneo yao. Na ndio maana ni chama pekee ambaye uzinduzi wake wa kitaifa tumekwenda Kisaki Station na siku 7 Morogoro hapo. Kesho na Ruaha, Kesho kutwa Ifakara, kesho kutwa Mbingu, kesho kutwa Mlimba. Napiga hivyo narudi tena hapo Kilosa ndo namaliza. Na kwenda kwa watu moja kwa moja. Najua hapa nimeongea na watu wa maeneo haya, sijamleta hata mtu mmoja hapa kwa gari au daladala. Uongo kweli? Ni kwa nini nataka tuzungumze vizuri tuelewane.